Isanga ndo change na bakiki. Mmeleta unga. Mmejuaje kama nimeanza diet? Jamani. Aha. Jamani, mumejaa mko fwa. Amen. Mimi jamani nimetoka Dar. Na ili niendane na wenzangu nimeswitch jina kule naitwa Errol. Bamzo, ndugu wangu nitakurudishia, naelewa hali yako. So, aha. Strategies. Au sio? Safi. Kwa hiyo kule ukija Dar ukiniuliza kwa jina Eliud yenye I mwishoni unipate. Unaificha ile U, unaitwa Eliud. Asante sana. Nyie mnatoa wapi hela serikali inadaiwa? Hamjasikia hasara zilizopata kwenye ndege huko? Okay. Sasa na ukiwa Mnyakyusa vingine huwezi kujificha. Yaani ni aibu. Kwa mfano, yani mimi ningezaliwa let's say labda Isengo. Just imagine. Lakini sasa hivi eti niwaambie Eliud hapa, a boy from Nzovwe. Yaani haikai. Lakini ingekuwa Isengo na iswitch a boy from Isengo. Yeah. Yeah, mjui nimetakata, si ndio? Najitesa, inabidi da nipikie mkaa ili nitakate kwa haraka. Jamani, hakuna wagonjwa wanadeka kama waliolazwa rufaa. Nye wale watu hawali ndizi. Ina maana kule Wanyakyusa hawajalazwa. Ukitaka ushuhudie vyakula vizito uende mkoani. Nyie saa 6 zinanukia ndizi na samaki. Sasa ni mgonjwa gani wa Kiwira amelazwa humu ndani? Mtu akipendeza muwe mnasema jamani, msikae kimya. Nikivaa suti ya njano mnapiga kelele. Leo nimekula hii black. Black. Asante. 2000 ni kubwa kaka. Ni mche wa sabuni jamaa. Nilikuwa natarajia kumuona mzee. Jamani, wapiga picha. Nilikuwa natarajia nimuone mzee wangu. Hivi hajafika baba? Ili ajue akiombaga 2000 ninaposema sina aone ugumu wa hii kazi. Na unajua mzee akiwa hana hela ilikuwa inafahamika tu. Utakuta Jumatano yuko nyumbani saa 8. Anafua viatu vyake. Ndo anaanza ukaguzi, anakuja chumbani kwenu. Hivi mnalaleje hivi kama ng'ombe? Manguo machafu haya, mtakuja kuoa kweli nyinyi? Hapo anajibaraguza, hana chochote. Sasa mzee akikosa kazi anaanza kuwawajibisha nyinyi. Anakuangalia, utasikia Eliud, chukua mkasi njoo huku nyuma nikunyoe nywele. Na wazazi walikuwa wakinyoa, nyinyi wanafinya. Kuna tudamu fulani tunatokaga nyuma ya masikio huku. Yaani kumwambia unashindwa. Kusema baba unanifinya. Na akijifanya mtaalamu naye anakuacha hapa tunywele kama Ronaldo. Asante. Asante. Watu wasimike. Wanachanganya vyakula hawa. Ukumbini. Wanaambia jamani, wewe chukue tu Coca. Hapana, nijaribu na Sprite. Ukiwapa baadaye anasema hey, jengo bunyafu silegene. Jamani, tunamshukuru Mungu kwa uzima. Enebade. Asante sana. Maana biashara mbaya. Furniture unatoa 5000 Enebade. Wamama wa vitenge wafanyaje? Na Enebade jamani ameni-inspire. Kapo ya Enebade imeshona hadi sare. Haijaishia kwenye sare, wanatukofia twao. Just an amazing couple. Hiki Kiingereza nimetoka nacho da. Jamani. Asante. Mmeamua mjinyime, msibane no trace. Muje mumpe kaka yenu hela. Familia zetu tunazotoka, ndugu Au vijana nyie mmechangamka na nyinyi. Alafu kitu kimoja kuhusu Mapelele, nyie giza la Mapelele linatisha. Yaani umeme unaweza ukakatika kote, lakini ukikatika Mapelele hadi unahisi hapana nyumba. Sasa nashangaa vijana wake ile vibe. Nimesahau sasa, nitaka nimseme mtoto wa mama mkubwa. Asante. Asante mdada. Umejinyima, umeona nguruwe zitakulaga hata majani. Hela ya pumba kale Eliudi. Pale nyumbani kwetu wewe unaweza ukawa unamdharau mzee, unaona hajafanikiwa, lakini kijijini ukitaka ujue kama baba yako anaheshimika kijijini ni namna ambavyo wagonjwa wanakuja kuugulia kwenu. Haja amepona mjomba huyu, amekuja shangazi. Na kuuguza kuna raha yake. Umeleta maji au si? Mambo fulani. Watu wa Mbalizi kujipirikisha. Oh. Na raha ya ukuwa unauguza. Hey, dawa ya meno. Nimeongea. Asante Samira. Pamoja na kwamba umefunga ukasema nipande chochote, asante. Huyu ameleta dawa ya meno sasa amenisaulisha. Hawa wanaouza dawa kwenye magari hawa. Wewe unaweza ukawa hujui kama umenenepa. Hawa ndo watakwambia. Anauza huku kwingine amekaa katikati, akifika kwako dawa za kupunguza unene, chunusi. Sasa wewe unaona mbona anataja vyote nilivyo navyo? Chunusi, afu wanakuwaga miguu kuwaka moto. Unajua safari tunasema tu kama hujawahi kuwaka moto. Hivi umewahi kwenda Mpanda? Inasemekana njia ya kwenda Sumbawanga ina matuta 1500. Yaani kiasi kwamba unatikisika, yaani ukifika kule ni unatetemeka hivi, stand unashuka unafanya hivi. Sasa miguu ni lazima tu itawaka moto. Na wauza dawa wanakuwa wanajua kabisa huyu ana matatizo. Akipita na tatizo akisema hii sabuni inakausha vipele ndani ya wiki, umsikilize. Akipita baadaye ndo unamshikia mkono hapa chini. Una uhakika na unachosema? Maana mnakuaga wauni, tunanunua. Ofisi zenu ziko wapi? Sasa dada inatosha. Sawa. Haya, asante kwa vipeperushi. Mungu akubariki. Dental Care. Ni wadhamini jamani, ni waseme ndo waliotulipa. Dental Care, asante sana. Na by the way nimekuja jamani, nitaka nisahau. Nimepanda ndege. Kwenye ndege wewe huwezi kujua kama ni raha. Ila ni pale ambapo huoni sehemu wanasema tuchimbe dawa ndio unajua hiki kitu ni lani. Na mkojo wa kwenye ndege haubani sana. Sababu unajua tu kwamba tunafika sasa hivi. Na raha yake ni kwenu wanavyoulizia kwenye ndege kukoje. Hapo ndo baba sasa namuelekezaga kama kijana wangu. Namuweka hapa mkono, namwambia Mwakasege. Kwanza zina milango miwili. We. Yote ya nini we baba? Namwambia huu mwingine wa business. Business huu mwingine hawa wanakaa watu wowote. Wote. Kwa hiyo kule ndani kukoje? Naambia ni baba, kule mapokezi ni mazuri. Hata ukiumwa madaktari wamo, we toto. Unajua babako yuko ameconcentrate na wewe hadi hataki kelele zozote. Watoto, baba chakula tayari, tutakulaga na wewe kwanza. Hataki kupitwa na habari za kwenye ndege. Na baba akiwa proud na wewe hajifichi. Mngejua sasa hivi mzee anavyowaeleza wenzie, anapotaja watoto wake. Atataja wote wakina Erika, wakina Flora. Kwa anayemueleza akisema aha ndio hao, anasema ah yupo kakao. Ye huyu yuko da. Na wao wanaamini jamani, watu wa uzunguni. Sasa na wao wazee wanaamini mimi da naishi vizuri. Jamani kule nateseka. Na kinachokutesa ni chumvi kiisha usiku. Hawaombani vitu wale watu. Na hawasemi. Unaweza kukuta maharage yanaungulia, wako Kodi kwa uaminifu kabisa. Na maharage ya daa sasa ubaya wake yana michezo fulani hivi. Ukiyabandika ukiwa umeyasimamia hivi yanachemka kama hayataki. Ingia bafuni. Yaani tafikiri mtu amechochea ile gesi. Yanakimbia pa pa pa, unasikia harufu moja tu chini ukiwa bafuni ndio umeshajipaka mapovu. Kitendo cha kujimwagia hivi maji. Unafika yameshagandamana kwenye sufuria, yameungulia nusu. Sasa mimi nina mbinu nilitoka nayo Mbeya. Mama maharage alikuwa akiungulia, anayasuza. Akishayasuza anachukua kipande cha kitunguu saumu, anakikunia, afu anachukua na tumajivu anaweka. Sasa ukimwambia mama, mbona unaweka majivu? Anasema ni dawa ya tumbo. Alafu wamama yeye akishawaharibia hivyo chakula yeye hali siku hiyo. Unasikia mama analeta kiungulila, anasema na wewe michezo mingi tumboni, mtaacha kweli kuvurugana. Wamama ujanja wao ulikuwa sehemu moja. Akiwa ananunua mboga mbaya, hiyo ni ya kwenu nyie. Watoto wangu mi wanyime samaki figiri. Naambia sawa mama, figiri tunaipenda, ndio ya 2000. Hivi nyie mnajua figiri ya 2000 ni nyingi? Yaani ulienda kumuungisha ndio biashara anafungia kwako. Anakupa nakwambia samani baba, ipo 1500 ya 500 asubuhi kesho. Nawaletea. Hapo mama anaanza tu kununua vya kuchanganyia. Leo mtapiga na nyama. Ndagafi. Sio ndogo hii. Kesho tumaini. Anaanza kuwaletea tu tumboga twa kuchanganyia. Umeshawahi kuchanganyiwa maini unayasikia kwenye mboga ila uyaoni? Ilikuwa inaleta uchungu. Umemsimamia mama anapakua, akiakuta maini anayaweka pembeni, wewe anakuchotea figiri. Yaani unakaa kwa hasira unasema poa mama, na mimi nitaoa. Utakuja kwangu. Nitakuonesha. Moja ya visasi ambavyo tunavilipa hata saizi wazazi hawajui ni kusema sina hela. Ilikuwa inauma, unaona kabisa mama umechukua mchango, shati la kuninyima. Anakupa la baba yako, ili linakubana tu mikono. Sasa unachomekea, unatuna huko kwenye mbavu. Na wenyewe wakina mama wadogo zangu wako hapa, niwaambie kabisa mimi kuwalea sikuwahi kuenjoy. Kwa sababu watoto walikuwa wanatukosesha vitu vya msingi. Unakaa mama anakuachia, anasema sasa huyu muogeshe, akilala ndo uende ukacheze. Ni kama amemwambia usilale. Unamuogesha, unaanza kumbembeleza, we yes ka la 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 kaka yako nikacheze, kana kuchekea. Unaanza kukumbuka mbinu za mama. Alikuwa akikaogesha anakachora uwanja afu anakaweka kagoti kama kahindi. Sasa wewe unaona kama vile mama alikuwa anafanya kanalala, wewe unazidisha, unachora mtoto mpaka kope zinakuja kuwa huku. Weka duara la mviringo kubwa kabisa. Bado tu kanacheka. Umetoa wapi hela? Mbona tulikuwa tunaomba kwa 500 bajaji? Kweli wanadamu wana siri. Sasa kuna hiyo mbinu ya mwisho. Walikuwa na mbinu zao tatu. Ya kwanza ya uwanja, ya pili ni kwamba mtoto ukimuogesha inabidi umnyweshe yale maji. Nakumbuka? Sasa ukiwa unamnywesha mtoto, asante. Sio ndogo. Uzuri kifurushi cha 2000 kinakaa. Unamuogesha mtoto, unamnywesha yale maji hadi dishi zima linaisha. Alali kanabeua tu. Sasa kuna ile uchungu unambembeleza huku unalia, yani unamuomba msamaha, wewe Jessica si ulale. Lala mdogo wangu, kaka yako nikaangalie video. Kako tu na wewe. Hiyo moja ndio ilikuwa master ya kumpaka mafuta mengi achoke. Unampaka mafuta anateleza, anaanguka chini, anaanza kulia upya. Na zamani mkituona hivi, mimi 2005 niliwahi kujichanganya kwenye mahusiano. Hey, yalinisamburania moyo. Umewahi kuachwa, anayekuacha na watuma watoto ndo akuletee barua na hajaibana. Sasa unakuwa unajua kabisa hawa watoto wanajua. Nasikia we Junior, njoo. Humu ameandika nini? Unakaambia kuwa uyaone. Asanteni sana jamani.
Nikakarabati nyumbani. Kwa hiyo asanteni sana jamani, sisi tunawashukuru sana. Niwashukuru sana jamani Mbeya. This is love, this is pure. Nyie hamjui tu huko dawa wanavyoniheshimu kwa ajili yenu. Wananiogopa. Wananiogopa. Kweli mmeniheshimisha sana. Mungu awabariki sana. I want to say thank. Hapa nitatumia Kiingereza maana nakaa Makongo. Kwa hiyo njia ya chuo napita pita sana pale. Nataka niwashukuru timu nzima ya Mbeya Stand Up Comedy kwa kunithamini na kunileta. Sio kwamba sisi ni wathamani, lakini kitu mlichotuonesha leo, this is love for sure. Nawashukuru sana marafiki. Kuna timu kutoka pale airport. Tulivyofika tu wakanunua tiketi kama 6 na leo wako hapa wametoka Songwe. Mungu awaepushe na mbwa za Mbalizi. Mufike salama. By the way, show ijayo itakuwa tarehe 5 mwezi unaofuata, yani mwezi wa 5 tutachukua venue kubwa zaidi ya hii. Mungu awabariki sana. Asanteni sana sana sana. Naomba niwakaribishe Mbeya Boy na
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.